Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo afya na ustawi. Mpenzi mtazamaji, leo tena ni furaha na bashasha kuwa naye kaka yetu kipenzi chetu ambaye si mwingine ni Ramadhan, ambaye anazidi kukudadavulia na kukuelezea wewe mpenzi mtazamaji kuhusiana na swala zima la afya ya akili, haswa upande wa wanaume, kwa sababu ni viungo muhimu katika jamii, mpenzi mtazamaji, na kama unavyofahamu ni watu ambao wana majukumu mengi, si kifamilia wanawahitajia, pia si jamii kwa ujumla wanahitajia, na hivyo basi ni jukumu letu kama pia wanawake kuwapa humble time ambao pia waweze kujifahamu na kuwa huru kuelezea matatizo yao ambayo wanaface. Insha Allah tukirudi kwake mpenzi mtazamaji, tutafahamu mengi ambayo Ramadhan ameweza kutuandalia. Bismillah. Assalamu alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena.
Asante sana.
Alhamdulillah.
Namna hii.
Furaha tena kuwa na wewe.
Alhamdulillah.
Karibu sana katika studio zetu. Insha Allah. Leo insha Allah tunataka kuangazia kuhusiana na men's and mental health. Men and mental health, sorry. Why is it important to talk about men's mental health?
It is important because remember you said half of the population are men.
True.
So if half of the population are not functioning because of poor mental health, it means the world as we know it does not function.
Exactly.
So for whatever reason, we address, like we said before, there's lots of resources for females, for women, but there seem to be a lack of support because men don't go forward. There's a lack of support for mental health for men for various reasons. We can delve into them at a point. But it's equally important because men are our fathers, our brothers, our husbands, our employers. So if a man is having a bad day because of mental health, it's affecting all of us.
Exactly.
If your employee, the boss is a man, and he's not finding support, then his outlet is very likely to be his employees. If a father is not receiving any support because of his poor mental health, it might manifest in his poor behavior towards the wife, towards the children, towards everyone else. So if left untreated, poor mental health does not only affect the man, affects the whole society. So it's very important for men to get help. Because without it, then the world does not function as it should. And like we said before, there are signs that someone is struggling. So the signs that a woman is struggling with her mental health are not different from a man. So all those symptoms that we talked about, lack of sleep, poor concentration, isolation, low mood, lacking hopelessness, helplessness, being tearful, staying away. Those symptoms are very clear for sometimes for women, but men try to hide those symptoms. So when it's very important for people that are supporting, that are living with men, once they identify these symptoms, they seek help even on their behalf. There's no reason why someone that you're living with, the man might not appreciate, but eventually he would see that you're caring for them. But you have to be sensitive in how you're going to handle situations like this. All in all, anyone surrounding a man who's struggling with mental health and recognizes these different symptoms, please alert them and have a conversation. If you're open with the man and say, "Dad, I think, nowadays you're not sleeping well. Is everything okay?" In a friendly manner, if they're open to you, then they can tell you, I'm struggling with A, B, C, D, something's happening in my life. Or my husband, I've seen that you're not seeing your friends regularly. What's happening? Is there anything that's helping you? In a very sensitive way, he might open up and say, "Okay, I'm struggling because of A, B, C, D. Work, I haven't told you, my dear wife, but my salary has gone down, or I'm losing my job in a couple of months." So these things that would cause someone to have low mood, having a chat with them
Yes, and that's what we usually expect from women to do that. But it's actually the opposite way, because when they have their husbands inside their houses, some women tend to not understand their husbands. So at the end of the day, tuseme ule mwanamume amefika kuchelewa.
Okay, yes, nimeelewa.
It happens and a lot of times. Utakuta amefika kuchelewa, at the end of the day, huyu mwanamke akona ile fikra ya kwamba maybe this man ametoka kwa mwanamke mwingine.
You never know hu mwanamume ameface nini kazini, labda amepigiwa kelele, whenever akikuja nyumbani anataka humble time, nini na nini, like karibishe tu vizuri, talk to that man, because I believe pia kama ukaa na mwanamume vizuri katika nyumba ama umemuona ni ako hivi na hivi ameingia kuchelewa, you should ask maybe kwa nini umeingia kuchelewa ama nini imetokea, something imehappen, kwa sababu ukimpa pia ule ukaribisho mzuri atakuwa easily ku open.
Mm.
So most of men don't open up easily mpaka ukuwe na ile ways ya kwamba huyu mtu nitafanya vipi a open up, which most of women don't really care about that, because I tend to say it's about selfishness, ile pia kutojali kwamba kuna huyu pia mwenzangu, you don't know what ana face katika akili yake.
Dada Haifa, you mentioned something. Like I said, I'm passionate about relationships and but you mentioned something lazima niongelee japo kidogo.
Ndio.
Vile tunavyosema kwamba and it's about intimacy. Mwanamke watasema pengine, it's very clear sometimes we talk in general kwamba the woman is not in the mood in terms of intimacy.
True.
She's not in the mood and she's just doing it to please the husband. It happens the other way around. But we never think about it. A man can also not be in the mood to do anything.
True.
Because of, we talked about, because of different factors. They're not open, but they're struggling to tell you. And the suspicion, una suspicion ni kwamba, okay, maybe kuna mwanamke.
Kweli.
Maybe kuna,
That is usually the first suspicion. Sio kitu kingine, utasema labda huyu amechelewa kwa sababu ilikuwa kitu fulani, lakini ataanza ama tu amekuta message ndani ya simu, ameanza kujudge huyu kwamba kumbe ako na mtu mwingine nje. So inakuwa like kumwelewa huyu inakuwa ngumu. So at the end of the day inakuwa ngumu yule mwanamume, mi siwezi mwambia huyu kinachoniface, hata ni mock, hata ni appreciate, hata nipe ile humble time kwamba nataka mtu wa kunisikiza nitoe yale, kwa sababu sometimes I usually say it's not all about you giving solutions, but it's all about you giving an ear.
Kabisa.
Kumsikiza tu yule mtu. I feel like, okay, this person amenisikiza na feel relieved.
Kweli na ukiangalia if you go into therapy, that's what they do. Wewe hata the victim, tuchukulia hilo jina kwamba wewe ndio victim, pengine unaona unaonewa na mwanamume, ungependelea ukienda kwa daktari akusikiliza matatizo yako. Ile kukaa tu asi interrupt, akusikilize tu. It works for men sometimes. Ile kukaa tu unahisi. But going back to how mental health inaweza kuaffect even intimacy. Sisi tumezungumzia pengine anger ile ya kawaida, umekasirikia watu, pengine umekerwa, lakini ile kera unawatolea watu lakini intimacy as well, ile hata ile performance mtu anashindwa because you're not there. Hata ukiwa pale Akili haipo.
Yeah, akili haiko.
Hata ukifanya pale it's just a chore. Au enjoy, you're not enjoying because there's lots in your heart, in your heart, in your heart and in your mind. So you're not expected to be the same person.
Kabisa.
Na day in, day out, day, if it goes untreated, the likelihood is separation. The likelihood is bad feelings toward the other person kwa sababu untreated. That's why it's really, really important for us to recognize kwamba mental health is an issue. Especially among men is an issue. Na tukiboresha afya ya wanaume na sote pia, then we stand a chance in having fulfilling relationship, In reducing divorce rates, in reducing conflicts between ourselves.
Sana.
That has to be said. A lot of problems sometimes in communication is because of mental health. Kama wewe ukuwa na uzoefu wa kueleza hisia zako, you uta struggle kueleza hisia za mtu.
Uta struggle sana.
Sasa mtu anajijengea fikra zake mwenyewe akilini, kwa sababu hujazungumza na mke wako, yeye ana fikra zake, lakini hamna kurekebisha zile fikra because you're not communicating because of poor mental health. Na mental health is not something strange. Mental health ni ile you're not happy one day, that's mental health. Your trauma, that's mental health. Bullying, that's mental health. Mental health is not something abstract kwa sababu ya ile kutokuwa na raha, losing job, being anxious about something, being scared about something, that's mental health. Lakini watu hawajui ule mtoto anaogopa wadudu, ukimwona, that's mental health because of trauma.
I think it also happens upande wa mfano labda utakuta mwanamume ako na mazoea ya kusema mimi napiga mtu every time. So ikifika like yeah, utakuta like kunakuwa violence kwa nyumba inakuwa hivi na hivi. Sometimes I do wonder why do these men keep on doing that. Sometimes inafika kwa conclusion ama unawaza unasema maybe alivyokuwa naye aliona mzazi wake akifanya hivyo and it's like mama alikaa pale without doing anything, so akaona it's like it's a normal thing for me to do this. At the end of the day inakuja mpaka inaingia kwa ule mtoto. So mimi kumpiga mwanamke it's like a normal thing, not knowing it's not normal. It's actually the trauma ambayo umekuwa nayo.
Absolutely. Na trying to understand it is not excusing it. Ukijaribu kuelewa kwa nini huyu anakuwa namna hii, pengine babake alikuwa kawaida inavyoeleza, oh, babake alikuwa namna hiyo hiyo na yeye amechukulia hiyo hiyo tabia. Hapana, hata huyo baba pengine ilikuwa ni hivyo hivyo, trauma, generational trauma.
So ni Generation inaenda inaendelea.
Inaendelea inaendelea na there's been no solution. Sasa kweli yule mtoto amekulia katika yale mazingira, anaona, ah, this is how to deal with problems instead of talking, fighting.
Kweli.
For whatever reason, trigger inaweza kuwa pengine mtu kalewa, but that doesn't excuse anyone. Ulevi doesn't excuse anyone. Matatizo yako usiona, ah, mimi na matatizo, wewe huoni kwamba mimi na matatizo? Sasa kwani wewe peke yako ndio na matatizo?
Kila mtu ana matatizo.
Yule the typical example I give, and this is just to create a picture. Ukimwona mtu amelewa, si ndio, anakwenda kumpiga mke wake, pengine ana frustration zake, ametoka bar, tuseme bar iko wapi? I don't know. Yeah, center, I don't know, mi naishi Kawangware.
No.
Ametoka bar ya center, pengine amepanda matatu ama amepanda basi, amekwenda nyumbani. How many people that ame come across hajawapiga?
Kweli, wengi sana.
Wengi sana. Kama ex ingekuwa nimelewa, si angempiga yule waiter, angempiga dereva, Angeanzia na pale pale.
Angeanzia na pale pale.
Ehe, huyu ame happen just to be a punch bag. So that's the behavior. There are symptoms behind all the hiyo ni it could be symptomatic. Unaweza kuwa there's reasoning behind it, maybe trauma, maybe whatever that explains that behavior. Some people are just sadistic behavior, kwamba kuna walimu sisi tunajua wao walikuwa wakituchapa tu for no reason. Pengine, they're just happy to chapa someone, not because of mental trauma or anything, but sometimes violence kama hiyo can be explained by trauma and mental health.
Okay. Shukran sana. And tunaweza fanya ni vipi ama ni nini kinachoweza kufanywa ili mwanamume awe na urahisi wa ku open up, kwa sababu it's very important to talk about anything yenye inakusibu ambao unajua maybe hii kitu kwa kweli inanikula, because at the end of the day, yes, kuna wanaume wenye waongei na we never know, but mental health inafanya pia mwili wako unadhoofika. Like yes, unaweza kuwa tu yani huko wewe unafanya kitu but you are not even there.
Dada Haifa, kitu ambacho sisi watu wengi hatuna ni kujijua.
Ndiyo.
Kujijua, we take ourselves for granted, physical health as well as mental health. Manake wewe unaishi tu, unaishi tu, pengine miguu yako michafu, lakini wewe hujui.
Kweli.
It's the same with your brain, kwa sababu you've neglected it. Huna time ya kukaa ukajifikiria, this is what I'm planning, this is what my family, this is what I want to do, both men and women. Sasa ile introspection mtu hana, ile ya kujidadisi ndani mtu hana. Ukiwa na hiyo introspection, you would want to do something about it. Utataka kutatua lile tatizo.
Ndiyo.
Umeona, mbona na hasira hasira, mbona I'm feeling the way I'm feeling, what is this? Is this normal? It's not normal. Let me go and read up a bit about it. Ile ni introspection kwamba mimi na sote tuna hiyo within ourselves as human being, inaitwa fitra, something like that, hiyo ya kutuambia kwamba this is something that's not right. Sote tunayo, hata Firaun alikuwa nayo. So sote tunayo ya kujijua. So ni hiyo opportunity ya sisi kukaa tukajiangalia sisi wenyewe. Maisha yasitupishe, harakati za maisha should not make us forget ourselves. So coming back to what can be done, for myself, I found it useful when I'm talking to people, I learn from them. Some, oh, okay, this is not how I should be speaking to my wife. Okay, this is not, ah, this is new. Okay, I must have felt exactly. So sometimes katika wanaume kuzungumza tu na mwanamume mwenzako is very helpful. Na kuzungumza, it might be about football, but in that football discussion ikatokea, ah, baba alikuwa nikitucheza, kumbuka Gor Mahia ikifungwa anakasirika, anatupiga piga, hata babangu alikuwa namna hiyo. Why? So
So unakuta kunakuwa na zile explaining za nini ilitokea ama nini ilitokea.
Yes, so absolutely. So, slowly, slowly, kunakuwa na mtu ambaye you can confide in.
Kweli.
All of us need someone we can confide in. So it's not easy kwa mimi, kwa mtu yoyote, male or female, kutoka tu leo to go and seek help. Sometimes it could be because of personalities are different, but generally mental health, there's a stigma, remember? Kuna stigma kabisa. Stigma ni nini Kiswahili? Pengine mtu anaona aibu.
Aibu ya kuonekana kwamba wewe una matatizo ya akili, kwa sababu ile definition ya mental health hatunayo. Definition ya mental health ni mwenda wazimu ambayo tulijaribu kuidestroy wakati ule. Sasa ile tukikubali kwamba mental health ni hali ya maisha, it will be easy for people to seek help. Yeah, so there is that talking, there's that reaching out, resources are there, see your doctors.
Mashallah, shukran sana Ramadhan.
Afwan, Afwan.
Acha tuchukua mapumziko, tukirudi tuendelee na awamu ya pili.
Inshallah, Inshallah.
Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza umeweza kufahamu umuhimu wa mental health ni nini, kwa nini unafaa kuongea. Usiweke kitu ndani ukaona bwana umeachwa, ama ukaona kwamba inabidi nife peke yangu. Usife peke yako, watu wapo nje wa kusaidia. Nadhani pia kuna organization nyingi ambazo zina deal kuhusiana na mental health. Ima wewe ni mwanamke ama ni mwanamume, hasa upande wa wanaume huwa anasisitiza sana usife peke yako ukaona labda uko peke yako. Ukihisi kuna kitu kinakusibu, basi jitokeze ukiongelee, ndo urudi sawa. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo afya na ustawi. Mpenzi mtazamaji, tukiwa naye Ramadhan katika studio zetu za Mahditv, tunazidi kufurahia na mawazo yake na advice zake na ushauri wake, haswa kwenu nyinyi wanaume ambao mnaopitia afya ya akili. Mpenzi mtazamaji, tukirudi kwake tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Karibu tena Ramadhan.
Asante, asante sana.
Naam. So leo tuangalie hii swala lingine la how poor mental health can hinder one from committing his spiritual duties like salah and saum and so on.
Okay, fantastic. So in terms of mental health na mambo ya ibada, mambo ya dini, tunajua kwamba mtu ambaye akili yake pengine ni pungufu ameondolewa responsibility. Taklifi pengine taklif ni ile kufuata sheria za Kiislamu inavyotakikana. Pengine ana matatizo ya akili, swala sio lazima kwake. Zaka pengine sio lazima kwake. Na hii hali ya akili inaweza kuwa ni temporary ama inaweza kuwa ni permanent. So kama ule mtu sio lazima aswali, sio lazima afunge, asipofunga kwa sababu ya upungufu wa akili, Mwenyezi Mungu anamsamehe na sio lazima alizilipe zile swala zake. Pengine kakosa swala kwa sababu ya akili yake, pengine alikuwa hospitali na mambo mengi, akuwa na fahamu zake, so yule hana responsibility. So that's one. Secondly, mimi naamini kwamba binadamu, just as spirituality is important for yourself, mental health is equally important and they feed into each other. Kwamba tumezungumza solution za mental health kwamba ni madawa na therapy. Spirituality is also a form of treatment for me personally in terms of mental well-being. Kuna vitu ambazo zinaweza kufanya wewe na akili sawa, balancing. Kwa wengine ni yoga, pengine ukiwa na mambo mengi, wengine wanafanya yoga, wengine ni meditation. Dini is important. Dini ni swala. Nakumbuka sijui kama ni fikra ipo sana kwamba mswalie Mtume. Pengine mtu akikasirika, mswalie Si ipo ile?
Kweli. Ipo mpaka sasa hivi.
Ipo mpaka sasa. Mswahili ile anasema mswalie Mtume ni jamani, tulieni.
Yani urudi chini kwa sababu ukisikia jina la Mtume unaona hili ni jina la heshima sana.
Jamani, mkumbukeni Mtume bana, msimfanye sasa ile unaona. Sasa sisi hatujui kwamba ile ni njia ya kumoderate vitu. Sasa equally Quran, wewe ukisikiliza Quran unasikia sauti nzuri, si ndio? Ukienda kufanyiwa meditation ama therapy unaweka zile music zile very calm.
humming Sounds nini.
Quran ikiwa katika background is very therapeutic, inasaidia sana, inasaidia kucalm situation. Na wewe mwenyewe ukiisoma hiyo Quran, saa nyingine inakueleza Mwenyezi Mungu anasema, saa nyingine sisi binadamu Waislamu tunaitelekeza Quran, anasema sasa kuitelekeza sio kusoma tu kupata mafhumu. Kwangu mimi ni kupata ile sukun, ile utulivu kwa kuisoma Quran.
Kupata hidaya.
Maanake huwezi kuisoma Quran ukiwa na hasira. Huwezi kuswali ukiwa na hasira. Allahu Akbar.
Mpaka akili huwa imetulia, iwe imetulia, kwa sababu ukienda pale ni pahali patukufu na lazima akili iwe imetulia, kwa sababu unaongea na muumba wako na unamtaka msaada.
Absolutely. Na ukitoka katika swala pale inatakikana kwamba ile swala iwe
Imekubadilisha.
Imekubadilisha kabisa. Jina umelitumia zuri, imekubadilisha pale. Kubadilika ni kwamba mimi natumia hasira, maanake ndio hisia ambazo ipo akilini mwangu. Pengine umetoka kugombana na mtu kumbuka katika swala huwezi kuswali ukiwa una hasira. Swala iwe wewe imekujalia sukun, umeswali ile situation ya kutawadha tawadha ile imekupoza poza, ukaswali imekupoza poza, ukirudi fikra zimebadilika kabisa. Sasa jamani, heo mi naona vile ambavyo nilikuzungumzisha wewe haikufaa, kwa sababu unakumbuka, unamkumbuka Mwenyezi Mungu na imesoma Qurani inakwambia kwamba you have to moderate your behavior. Sasa it has to be prayer in action. The action is not only kukataza maovu na nini na nini na kutofanya maovu. Action ya swala na dua na Quran ni ile moderating in terms of your mental health, kwamba nimepitia hapa, nilikuwa na matatizo, nimesoma Quran, nimesoma dua, nimemkumbuka Mwenyezi Mungu, nimefanya tasbih, nimeleta uradi, unaona, nimesikiza nashid, ile imenituliza, ready for me to face the other challenge. It works. It works kwa sababu it's one of the ways of maintaining a mental wellness in your mental health.
Yeah, I know. Hata mimi huwa inanitokea kiasi kama hicho. Ni kwamba saa zingine naweza feel kwamba nimeudhika, kuna kitu kimenikera, lakini sijawa ule mtu ambaye nitakuja ni lash out hasira yangu kwa mtu. I'd rather remain silent, ninyamaze, niwazie. Alafu kama ni kumtaka Mwenyezi Mungu shauri, kwa sababu I believe pia kule kulia saa zingine ukiwa unafanya ibada kunasaidia kutoa.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Na in addition to that, sisi tuna fikra ya pengine tarbia katika kuwalea watoto wetu ama watu ambao they are close to us, unaambia swala imefika, swala you have to be prepared mentally. Pengine mtu ana, and is personalized kwamba mimi naweza kuamka pale nikaswali salatu dhuhri at that particular time and concentrate on prayers. Kwa yule mtu ambaye amepatikana na msukosuko, they might need time kujiingia katika hiyo environment ya swala, prepare themselves so that they can concentrate. Manake tatizo ambalo tunalo sana katika swala ni concentration.
Sana sana.
Umeniona?
Hilo nalo linamtokea kila mtu. Yani wanakuambia like hakuna, hauwezi tu wewe ukaniambia hata iwe mtu umeshika dini kiasi gani, unaposoma kwa yani tu lazima mawazo igonge tu mawazo fulani, lazima tu ifike na ipitie na ambao lakini kama kawaida. Sasa ni ile unajaribu kujirudi tena nyuma, ah, niko katika swala, hebu niendelee na swala yangu.
Na nakumbuka nilikuwa nikizungumza na mzazi wangu juzi, and hiyo topic ikaja. Sasa sisi mashehe utamweleza mtu kuna procedure, fanya hivi, swali, angalia turba, angalia pale unaposujudu, ndio ujaribu kuconcentrate, fikiria mara nyingine haifanyi, manake watu tofauti, personalities are different. For me it has to be personal. Kuna wakati in the middle of prayer you get that connection. Inaweza kuwa katika raka ya pili, raka ya tatu, unakumbuka unapata hiyo connection na Mwenyezi Mungu. You keep it there. Ikaja ishu nyingine ya pengine wakati wa mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani unakuja sasa, si watu wanafanya amal pamoja, wengine wanataka ufanye amal one after the other after the other after the other.
No.
If I cannot do it, I cannot do it. Siwezi kuifanya. For whatever reason.
Hatuwezi kuwa sawa sawa, kwa sababu kila mtu ako na elimu yake pale ilipomfikisha, na ndio maana vidole haviko sawa siku zote, kwa sababu huyu aweza kuwa labda Qur'ani amefika, mimi najua kusoma mpaka Bakara tu peke yake, utajikuta amejitahidi sana kusoma hiyo hiyo, hata kama huku kwengine ataenda polepole, lakini kuna kitu ambayo amespecialize nayo na hiyo labda ndio inampa moyo.
Hatuwezi kuwa sawa sawa.
Na ile another thing I think pia inaweza saidia upande wa mental health ni kama vile ukisoma Quran usome na meaning ama kitu fulani ukiangalia kama kwa mitandao, ikiwa tunapitia pitia hizi TikTok ama ni videos katika TikTok, zikija hizi mawaidha madogo madogo, ama ikikuja tu Quran, a part of Quran, ukiangalia ile meaning yake, yani una feel like kwa kweli
Kweli inakuhutubia wewe na inakutubia na inatokea mimi pengine na just to share my own experience, nilikuwa nasoma story ya nilikuwa nasoma Quran, nasoma story ya Nabii Allah Yusuf na ndugu zake. Sasa ile it's not no, manake hamna story ya sio kwamba ni mambo ya adhabu na nini, but just the experience ya Nabii Yusuf na hii machozi yanakutoka pale So it can be that, it can be Mwenyezi Mungu anakuambia.
Sana. Na ndugu zake kabisa.
Inna ma'al usri Ehe, inakuwa ni hivyo, na Mwenyezi Mungu anakwambia kabisa kwamba anakataa kabisa kukata tamaa, si ndio?
yusra.
Sasa wewe ukisoma pale Mwenyezi Mungu Suratul Bakara anakukataza wewe sawa sawa, sawa, Suratul Bakara anakukataza wewe kukata tamaa, it clicks.
Kwa sababu utasikia ukipitia ama mashehe wakisema utasikia tu la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua kwa nini na kila kitu tu kinalotokea. Tatizo nadhani binadamu sisi tumeweka kwamba hatukumbuki kila kitu, yani kinachotokea basi huwa Mwenyezi Mungu amekipanga, ama imani yako inakuwa tested kivipi? Sasa mwisho wa siku tunachoka ile kwamba mimi siyawezi ilipofikia, kutojua labda pia ulikuwa unataka kukata tamaa, kumbe ndio karibu kufikia malengo yako.
Kabisa. Na kumbukeni, ndugu watazamaji, katika ibada it's about quality.
Kabisa.
Ehe, sasa mi nimetaka kuzungumza kuhusu mwezi wa Ramadhan, maanake kuna amal za usiku na people feel under pressure kwamba lazima uswali raka 1000, lazima usome dua after dua after dua after dua. Pengine yale matatizo ambayo tume misukosuko ya mchana unayo, you cannot concentrate on all this. Don't put yourself under pressure. Quality, wewe kama uwezi nenda kakaa pale kwenye kona, soma Quran, hata kama ni Suratul Ikhlas, isome hiyo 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 hiyo, maanake it's your connection. Don't feel under pressure, and that's where your mental health and spirituality come together.
Inakuja hapo ndani.
Inakuja kwa pale pale kwamba pressure hizi zipo, solution iko katika dini. Always, always solution iko katika dini, but we should not neglect our mental health in terms of treatment as well. So spirituality na mental health zinaingiana hivyo.
Kabisa, kwa sababu ukiangalia siwezi kuwa kama mtu fulani. Kila mtu ako na daraja yake amefikia. Maana kuna ile pia nadhani tuko na ushindani hasa upande wa dini. Tuko na ile kwamba mimi nataka ule mwenzangu ameshafika sura fulani, mi pia nataka nifike. Mwenzangu ashahifadhi. Kuna ule uwezo wako wenye Mungu amekujalia umekuwa nao. As long as unafanya kitu ambacho unajua hichi kinanifaidi mimi. Na inaeka ile inanika ule ukaribu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu sote hakuna kitu tunatafuta isipokuwa ni kule kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Huenda ni ile kul huwallahu ahad yenye unasoma, hiyo hiyo ndo inakuleta karibu na Mwenyezi Mungu, na huenda hiyo hiyo ndo inakukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu wa rehma, mwenye kurehemu. Ni kwamba inanikumbusha mimi yote tisa, yote ninayopitia hapa ni ya dunia. Kesho akhira huenda Mwenyezi Mungu ameniandalia yangu. Na hapo ndo nadhani mental health yetu itakuwa ile kwamba inakuwa katika njia sahihi.
Na zaidi hapo kuna recommended duas, kuna recommended sura ambazo utazisoma. Tunajua katika kul huwallahu ahad na suratul Ikhlas, kul a'udhu birabbin nas, suratul Nas, suratul Falaq. Inasemekana Ni mashhur kwamba hizi ukizisoma, uzoe kuzisoma, zinaondoa, zinasaidia kuondoa matatizo.
Sana. Na Ayatul Kursi.
Ayatul Kursi, suratul Waqia, mambo sura nyingi. Sa kunazo nyingi ziko recommended, sitaki kuzitaja kwa sasa maanake that's a different topic altogether, but zipo mashekhe wakiwaeleza kama kuna dua, adia nyingi na sura nyingi za kusoma, zisomeni, tusizieke kando. But at the same time the solution kwa mashehe sio kuwaambia watu nendeni mkasome Qur'an matatizo yataondoka. No, mental health is real. Mental health is very real, na tatizo ambalo ninalo mi nitazungumza Nitazungumza kweli, tusione kwamba kuambia kwamba ni matatizo ambayo yatatatuzika tu hivi hivi.
Kweli. Kweli.
Kuna ni maradhi kabisa, to treat them as illnesses, not something that you can just advise people, suck it up or go and read Quran or go and pray namaz. That's fine, but they're illnesses that need treated.
Kweli kweli. Shukran sana Ramadhan, hakika umeelezea kitu kizuri na mi nimefurahi kuwa na wewe ndani ya studio zetu, na naamini insha Allah tutakutana tena kuongea masuala mengi, kwa sababu ukiangalia swala kama hili najua ni pana.
Inshallah, inshallah.
Najua insha Allah siku ukirudi tutaweza kuongelea masuala tofauti tofauti tukiangazia mental health, ima pia ni upande wa watoto, tujue vile tutahandle watoto wanapokuwa na msongo wa mawazo, kwa sababu kando na sisi watu wazima, pia wale watoto kuna vitu wanapitia.
Na watu wazima sana pia.
Kabisa. Hata wale wazee ukisema labda huyu leo memory imepotea, unamchukulia kumbe kuna face yake yenye anapitia.
Kabisa.
Shukran sana.
Afwan, afwan. Shukran sana pia.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Ramadhan umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo ameweza kuiangazia. Wanakuambia kwamba Quran pia ni therapy.
Tena nzuri sana na inaweza kuwezesha wewe mpenzi mtazamaji kuweza kutulia, na ndio maana Mwenyezi Mungu anakuambia, hata Mtume anasema ya kwamba unapokuwa na hasira, unahisi kwamba kuna jazba, unataka kutukana ama kufanya nini, ni muhimu sana ukae kimya. Kwa sababu gani? Ile hasira irudi chini, umswalie Mtume kwa wingi, soma zile sura Kul Binas, Falak, yani usome vizuri, utajikuta yani unapoza chini. Alafu sasa kama mtu amekuudhi, unaelekea kwake, unamwelezea ilikuwa hivi na hivi, hivi na hivi. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.